Habari gani mwanafamilia wa Together Online na kutupitia mkutano kwa zote mtandao mitandao ya kijamii. Bado tupo na Zamaradi Mketema na hapa tupo part ya mwisho, lakini kabla hujafika kwenye part 4 ambayo ameweza kuelezea mengi kweli kweli. Part 3 nitakusomea haraka haraka afu tuende kwenye part 4 ambayo ndo amehitimisha kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika juu yake kwamba ni tapeli. Amekuja kusema kwamba amemblock sababu hakutaka kujihusisha naye kwa chochote baada ya mengi pamoja na kuishi naye kama dada na mdogo mtu. Hapa katikati nilienda naye Dubai kwa ajili ya kufuata vifaa vya production. Kabla sijasafiri naye kufuata vifaa, kwa siku tulikuwa tunatumia sio chini ya 800,000 kama tuna production kubwa. Kuanzia mwezi wa 5 tulipozindua mpaka juzi nilipokamilisha vifaa, tulichokuwa tunafanya ni kukodi baadhi ya vifaa na kuwalipa kwa wiki au mwezi. Ni kawaida kwa maofisi kulipa baada. Nilichoshangaa ni yeye kuchukua baadhi ya message za kunikumbushia watu wa vifaa na kukata nusu kisha kunikumbushia na kisha kuportray kama jambo analolidai, kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Kama ana meseji inaonyesha zama kwa sasa imefika hata milioni 2 deni angeonyesha, lakini hamna. Anachokifanya anachukua za production, yeye ndo nilimpa jukumu la kufuatilia na ndio alikuwa akiniletea bili zetu. Sasa akakata meseji za bili ameziweka kama vile ndizo alizokuwa ananidai. Nilijua ni nyoka, lakini sikuwahi kujua katika namna hii. Yes, nimemfungulia kesi sababu anahitaji laptop ya ofisi ambayo haikuwa na maana yeye kukaa nayo tena sababu hafanyi kazi zangu. Na mara ya kwanza alikubali atarudisha, lakini ghafla akabadilika Alhamisi na Ijumaa kama alikuwa ananidai. Kwa nini Jumanne hiyo asitume meseji kusema nipe pesa yangu, ila alikubali atarudisha. Badala yake kakaa siku mbili mbele katunga ushetani, ndio anakuja na message stranger ya madai. Ametafuta sababu na kutengeneza ajenda kwa kuja na deni la milioni 19. Nitakuwa na wazimu kiasi gani mtu anayenidai milioni 19 ambaye nina uhakika nina amana yake nimsumbue kwa sababu ya laptop? Nimedai sababu ninajiamini, na hapa ni kweli nina alabi yake na ninamtafuta sababu anataka kudhulumu mali yangu tena kwa njia mbaya zaidi ya kunichafua ili aendelee kukaa nayo. Niliishi naye kwa upendo mkubwa na kumweka karibu na bila kumwekea mpaka wa kufanya kazi na bosi. Ndivyo ninavyoishi na wote, ndivyo ambavyo mimi ninaishi na wote. Akasema kwamba niliishi naye kwa upendo mkubwa na kumweka karibu bila kumwekea mpaka wa kufanya kazi. Kilichotokea, alifeel yeye ni mkubwa kuliko wote na kuanza kukanyaga wengi. Ni mtu wa mamlaka na kupenda kuamrisha watu muda wote. Kiburi kupitiliza, hana heshima na wengine kiasi alianza kujenga matabaka ofisini kwa kila mtu, kuhisi nampendelea, maana anafanya vitu vingi, vitu wazi na sichukui hatua zaidi ya kuongea naye pembeni kumkanya, bila kusahau kujiweka juu na kuvunja nguvu wengine. Na yote yameletwa na hofu. Hofu ya kuhisi kuna nafasi yake inachukuliwa ilimtawala baada ya watu kuongezeka kiasi cha kuharibu kazi nyingi. Alikuwa na uwezo hata ofisi kitu kisiende ili tu mwingine aonekane hawezi. Nimeona sio mtu ninayeweza kwenda naye na safari moja, na nimemsimamisha kufika ofisini, na ndio haya yote yametokea. Kaona solution ni kunikomoa. He believes amenikomoa, which niseme tu ameishibisha nafsi yake, na ni kawaida yake, maana hii sio mara ya kwanza kupeleka vitu vya ofisi hata confidential nje. Alishafanya kwenye clip ya Behind the Gram ambayo haijatoka, akaichukua na kuipeleka alipopeleka. Hii hadisi ni yake leo. So nilitegemea hili hata kwa wakati ninafanya maamuzi, japo sikutegemea kusukwasukwa uongo, but tayari nishawapigia simu baadhi ya wenzie ofisini na kuambia anaenda huko alipoenda, na wameniambia. Sita, nasisitiza.
Hanidai chochote zaidi ya mimi kumdai laptop ambayo anaisukiasukia uongo aweze kubaki nayo, na hakuna mtu anayeweza kudai sehemu miaka miwili akawa hivyo alivyo yeye. Kifupi, hii haitanizuia kudai cha kwangu, kesi itaendelea na sheria itaamua. Namba 7, nilichogundua watu wengi wanaumiza watu maarufu kwa njia ya kuweka mambo public, hata pale ambapo hawana makosa yatasukwa tu ya kusukwa na mtu mwenye sababu, wanadhani ndio hofu za wengi, hivyo huitumia kama fimbo ili tu wawadhalilishe kwa uongo na kuwanyima uhuru wao. Uhuru wangu uko pale pale na kesi iliyokuwepo itaendelea yote heri. Nimeliweka hili wazi kwa heshima ya watu ninaofanya nao kazi na si vinginevyo. Sijawahi kumdhulumu, sina nia ya kudhulumu, sitakaa ni mdhulumu. Hiyo ni hasira yake kumsimamisha kufika ofisini na sisi na si vinginevyo. Atakiamini aamini, asiamini asiamini, nimemaliza. Huyo ni Zamaradi Mketema akifunga ukurasa wa yote ambayo yamesemwa na Mange Kimambi, ikabidi na yeye aweze kuelezea ya kwake akisema kwamba jamani, mimi nimeshamaliza na ukwendo huo. Kwa hiyo anayeamini aamini, asiamini abaki hivyo hivyo kutokuamini. Kwa hiyo yeye kama yeye ameweza kuandika ya kwake, amemaliza, lakini walimwengu wanaambia kama yeyote ambaye ataamua kuamini basi amini, lakini huyu kijana ameamua kutunga story ya uongo akitaka nimlipe pesa, lakini mimi hanidai hata shilingi moja. Nimefanya hivyo kuaminisha wafanyakazi wangu na watu wengine pia ambao wako chini yangu waamini kitu ambacho kimeandikwa ni cha uongo. Kwa hiyo Mange Kimambi, kama umekurupuka basi umekurupuka wewe, haujachunguza vizuri. Acha kuongopewa na unaamini yale ambayo yameandikwa wakati ni uongo mtupu. Sasa jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii pendwa Together Online. Basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na pata zote na sisi tunapita nazo kila wakati. Na baadaye ndipo Mola kijala kwa taarifa nyingi na updates za kutosha zaidi. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once we see me again.